Today engaged the masses in a major charm offensive in Vihiga County during the burial of the mother of Vihiga Senator George Khaniri. The NASA leaders insisted that the grand political vehicle had the right momentum heading into the August polls to wrestle power away from the Jubilee government.
The NASA leaders, with the exception of Kalonzo Musyoka, pitched tent in Vihiga County to console the area Senator George Khaniri following the loss of his mother, Josephine Kageha. Speaking during the burial ceremony, the leaders' message was clear that the NASA unity was unshakable.
Tsunami inakuja, inakuja. Hii timu ambayo tunaunda haiwezi kushindwa. Mimi ningependa kuambia Ruto na Uhuru wajitayarishe, wakati wao kwenda nyumbani ni sasa.
NASA is the real alternative. Not just another alternative. It is the real alternative. Real and only alternative.
The four leaders are yet to decide who the coalition's flag bearer will be, with a special committee formed to reach a suitable candidate. Nonetheless, the complexities of drafting a roadmap to reaching the ideal torchbearer that the Jubilee leaders have often said will be the downfall of NASA has been dismissed by the leaders, who insist theirs is a partnership comprising equal stakeholders.
Hawa waungwana kati ya wanaume wanne wameshindwa kuchagua ni nani atakuwa kiongozi wao, mpaka wametengeneza komiti. Hata wametengeneza komiti. Sasa mimi nauliza wewe, kama wameshindwa kuamua mambo ya wanaume wanne, mambo ya watu milioni 40 ya Kenya watawezana nayo?
Nimesema na nataka kurudia mbele yenu. Ubinafsi unaweza kutuharibu. Kwa hivyo wale ambao ni wafuasi wetu, nimesema na nitarudia, ndugu yetu Raila akipata, Weta atakuwa amepata. Kalonzo akipata, Weta atakuwa amepata. Musalia akipata, Weta atakuwa amepata. Na Weta akipata, Weta atafurahi zaidi.
Mimi nawaambia mkipiga kura kama kitu kimoja, kitu kimoja, nakwambia hiyo inaitwa direct State House.
The trio called on their supporters from the populous larger Western Kenya to enlist as voters before the close of the exercise on Tuesday as a sure way of propelling the Super Alliance to power.
Tuna suluhisho, tuna nia na tuna uwezo wa kuongoza watu wa Kenya ikiwa tuna hawa watu wanne kama viongozi wa NASA.
Both political camps have engaged in a bitter war of words since the